Unapokuwa na tatizo ndani ambalo hulitoi, linabadilika kuwa roho ya mauti taratibu. Ndio maana mtu anasema bora kufa. Ukiona mtu anasema hivyo, kuna kitu ndani. Haleluya! Na Mungu ni muwazi, anasema hakuna dhambi asiyoweza yeye kuisamehe. Hakuna jambo la kumshinda yeye. Kwa hata kama mtu ametenda dhambi kiasi gani, atakaposema mbele za Bwana, Bwana akimsamehe, hata watu wasipomsamehe mtu huyo atakuwa na amani na ataendelea mbele. Watu wanatembea na mizigo, watu wameibeba dunia kwenye mioyo yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione watu wana amani hivi wanatembea ukazani wana amani. Kuna watu ambao wamebeba mambo mazito. Na kwa nini yamekuwa mazito? Kwa sababu hawana wa kuwagawia yale mambo. Unaposema unagawa mambo yako, mchungaji analibeba jambo lako, mtumishi mwenzio analibeba jambo lako, linatoka kwako, wepesi unapatikana.
Amen. Amina.
Usikae na tatizo. Haleluya.
Amen.
Kusema tunagawiana matatizo. Ukimwambia huyu unamgawia, bwana mwenzako unajua kuna moja mbili tatu ndio. Katika hili ngoja tuombe, tayari amelichukua. Ameshalichukua lile tatizo. Mtakapopiga magoti mnaomba, utajikuta ndani una amani. Kwa nini? Kwa sababu tatizo halitoki kwa namna nyingine yoyote. Tatizo ndani ya mtu linatoka kwa kusema.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Huwezi kumwambia mzazi wako, okay, Mungu amekuwekea kiongozi wako wa kiroho. Lakini huwezi kumwambia kiongozi wako wa kiroho, Mungu yeye mwenyewe anasema sikio langu sio zito hata nisiweze kusikia.
Amen.
Maana Mungu anasikia. Haleluya.
Amina.
Mungu anafanyaje?
Anasikia.
Anasikia. Mwambie jirani, jifunze kusema.
Jifunze kusema.
Mimi kwa muda huu ambao nimefanya kazi hii ya Mungu, nimetatua matatizo ya watu mengi. Yaani Mungu amenitumia kwenye hilo eneo sana. Siku moja nimekaa ofisini, amekuja binti moja anasema, mchungaji, hivi naenda kuua. Unaenda kuua eh? Nini? Rafiki yangu ambaye nilimwamini ametembea na mpenzi wangu na ana ujauzito. Hivi naenda kuua. Kwa anaenda kuua rafiki yake na mtoto aliye tumboni. Sasa nikamwambia okay, na sio mshirika, ni dada ambaye alikuwa ni mhudumu wa baa hapo chini hapo. Nikamwambia okay, hebu ingia ndani, hebu ingia ndani. Akaingia ofisini kwangu tukakaa. Mchungaji, siwezi kukusikiliza. Nikajua huyo amekuja ili anisikilize, ila shetani anataka aondoke akauwe. Kwa sababu kama hawezi kunisikiliza asingekuja. Nikamwambia hey, nini? Akalia. Unajua mtu akiwa na uchungu. Akasema huyu mwanaume mimi ndiye ananihudumia mimi kila kitu. Huyu rafiki yangu mimi nimempokea mwenyewe na nimemtambulisha huyu ni shemeji yako. Ameniharibia. Huyu mwanaume hataki mimi kunisikia. Nikamwambia okay. Akaongea. Unajua mtu akiwa anaongea mwache. Akaongea. Akaongea. Mungu akaniambia usumu inatoka. Akaongea, akaongea. Nikamwambia okay, sasa nikuulize mwanangu. Ndio. Ukiua tayari unaenda wapi? Jela. Kuna watu ambao wanakutegemea. Mama yangu ananitegemea. Mama yangu waga anaanguka na ugonjwa wa kuanguka. Akianguka muda mwingine wananiita mimi. Mama yuko wapi? Yuko Chimala. Anakutegemea. Ndio. Kamuuliza tena, ukienda jela mama yako atamtegemea nani? Akanyamaza. Akalia tena. Akalia tena. Nikamwambia wengine wanaokutegemea wapo, ila mama ndio ananitegemea sana. Yaani mimi nimechukua majukumu ya familia. Nikamwambia sasa ukiua ukaenda jela mama yako hatakufa? Kwa sababu unafungwa kifungo cha maisha, ataona ile misaada hawezi kupata tena. Je, mama yako ataishi? Akasema mama atakufa. Okay, uko tayari kuua na mama yako afe? Akatikisa kichwa. Hapana mchungaji. Nikamwambia nisikilize. Wewe utakapoenda gerezani, huyo mpenzi wako na huyo ataendelea mpaka siku ya uchungu, atajifungua, wewe uko gerezani na wataendelea kuzaa. Kwa sababu mpenzi wako hatakamatwa, utakamatwa wewe uliyeua. Je, unafikiri utakuwa umetatua tatizo? Akasema hapana. Nikamwambia unafikiri ukiacha kama amekusaliti ukamwacha aendelee naye, wewe kwa namna ulivyo utakosa mtu? Akasema nitapata mtu. Nikamwambia mwache kama anaenda. Lakini angalia watu wanaokutegemea. Using'ang'anie tatizo, baadaye na wewe ukawa tatizo. Yule binti alinielewa, alilia akasema mchungaji nimekuelewa. Nikamwombea. Siku nyingine nimekutana naye akanishukuru.
Amen.
Ni wangapi leo wamekufa kwa sababu ya mapenzi? Hawakupata pa kusema. Na shetani ni mjanja sana. Tatizo linapokupata anajaza hasira, hakuonyeshi mahali pa kwenda kuongea. Wengi wamekosea, Alafu baadaye unasema ningejua, tayari yuko mikononi mwa serikali. Ndio maana anasema fikiri kabla ya kutenda. Sasa kuna wengine wamekosa hiyo neema ya kufikiri mpaka awepo mwingine atakayefikiri baada yake yeye, kwa sababu matatizo mengine yanakujia hata kufikiri unashindwa. Basi kimbilia kwa mtu kamwambie. Kimbilia kwa babako wa kiroho. Ndio maana hata saa 8 usiku, saa 9 atapatikana kwa ajili yako, ili usifanye maamuzi mabaya. Kimbilia hapo kaseme nini, kuna hiki, kuna hiki, kwa sababu watu wengi wamekuja kwangu. Nitakwambia katika hili nimewahi kumhudumia mtu, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Wewe ukipata wepesi, ibada yako inaendelea, mahusiano yako na Mungu yanaendelea, utakapopata wepesi baada ya kusema. Haleluya, haleluya. Mimi nakwambia hivi, tatizo huwa linakuwa zito likifichwa. Tatizo ni jepesi pale wanapolizungumzia. Yaani ukilizungumza tatizo lako ni jepesi na linatoka kama upepo. Sema. Sema.